Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea tena na vipindi vingine, mwendelezo wa vipindi vya awali vilivyotangulia. Leo insha Allah tutakwenda kutizama tofauti kati ya ya sakina na ya mad, tukiwa tunamalizia mifano iliyobakia. Mifano hizi ambazo tulikuwa tumezisoma jana, nadhani leo ndo tunaimaliza na tunaendelea na darasa letu namna ya kuvuta herufi za Kiarabu kwa kutumia herufi ambazo ni za mad. Tumebakisha herufi mbili ambayo ndio ya mad, alafu kisha kuna wau mad, tunakuwa tumezimaliza zote. Naam. Tutaanzia hapa katika mfano wa herufi dhad. Katika mfano wa herufi dhad tunapata dhad ikiwa na ya sakina pamoja na mfano wake, alafu kuna herufi dhad ikiwa na ya mad pamoja na mfano wake. Nitaanza mimi kwa mfano ya kwanza kabla sijakupa wewe nafasi ya kuendelea na mifano zingine. Mfano wa kwanza wa herufi dhad ikiwa na ya sakina inasomeka dhai dhai. Mfano yake qadaita, qadaita. Ikiwa ya mad una prolong hii herufi dhi. Mfano mu ri dhina, mu ri dhina. Hii ni mfano wa herufi dhad. Nitakuachia nawe au nisomee mifano zinazofuatia nione kama tuko sawa. Naam. Brother Yaqub,
Labaika.
Nisomee mfano wa herufi ta.
Twa.
Ndio.
Twai. Atwainaka.
Tena.
Atwainaka. Twi.
Vuta ya mad.
Twi. Yutwika.
Simama kwenye ain itasikika vizuri. Yu.
Yu. Yo. Yo. Twika.
Naam, jazakallahu khair. Katika herufi kama ain, ghain, ili uzisikike ukiwa unazisoma inabidi usimame kidogo kwa sekunde kabla ya kumalizia herufi zijazo. Unasimama kidogo kabla ya hujamalizia herufi zilizobakia, itasikika sukun vizuri. Naam, jazakallahu khair. Samira Miraj, nisomee mfano wa herufi dhad.
Bismillahi rahmani rahim. Dha. Dha.
Hapa ikiwa na ya sakina
Inakuwa dhwai.
Usivute kabisa.
Dhwai.
Ndio. Tena.
Dhwai. Ha.
Hanafidhina.
Hapa soma kwanza hapa.
Dhwai.
Hapa herufi dhad iko na kasra.
Dhui.
Aha, kuna ya mad mbele yake.
Inakuwa dhui.
Vizuri. Aha, mfano wake hii hapa ipo katikati.
Hanafidhina.
Umesema hana, hana, umeruka herufi ya kwanza hii iliyoandikwa juu ya herufi ha.
Hiyo ni ai.
Sio alif.
La, la, laha, laha.
Ndiyo.
Fidhina.
Safi kabisa, mashallah. Mi napenda mtu anayesoma slowly but sure, yaani wewe unasoma taratibu, lakini uhakika unahitajika. Usiwe na haraka ya kusoma kwa speed.
Sheikh, samahani kidogo.
Naam.
Shekhe, hiyo irabu ni ramu au alifu?
Hii ni lam. Takupa sababu moja tu ikukumbushe hii ni herufi lam. Herufi alif ni katika miongoni mwa zile herufi yatima tulizisoma. Alif, alafu kuna wau, kuna dal, dhal, ra na herufi za.
Na re
Ya, tulisema herufi hizi sita haziwezi kuunganishwa upande wake wa kushoto. Kwa hii haiwezi ikawa ni alif kwa sababu yenyewe ndio imetangulia, alafu ha ikafuatia, kwa hiyo imeunganishwa upande wa kushoto. Hii ni lam.
Afwan.
Okay, shukran. Ukhti Shamila Khamis, mfano wa herufi ain.
Bismillah. Gha. Ghai.
Hii ni ain.
Kwenye gha ustazi.
Mfano sio wa herufi gha, nisomee mfano wa herufi a. Ain, sio ghain.
Ai. Ai.
Ai.
Ai. Aini. A, Aina.
Tena.
Ainani.
Vizuri.
I. Ai.
Ndio. Ai.
Ai. Wahidu.
Tena.
Wahidu. Wahidu.
Itamke vizuri hii herufi niisikie, yenye doti mbili chini.
Wahidu.
Ndio. Wa yuidu.
Wahidu.
Usisome haraka. Wa yuidu.
Wayuidu.
Naam, jazakillahu khair. Natoa angalizo, hizi herufi huku zilizounganishwa, unaweza ukapata herufi zinaweza zikawa ngumu kuzitamka kwenye ulimi. Hivyo mimi nasoma taratibu na wewe soma taratibu. Hata kama unajua kusoma, umeona mfano ni rahisi, usisome kwa haraka, soma taratibu. Iwe pia ni faida kwa wengine anaisikiliza. Na pia ukisoma haraka, kama kuna kosa mi siwezi nikalinoti kwa haraka, unaweza ukapita alafu umekosea na nisishtuke. Lakini ukisoma kawaida, taratibu, kila herufi nitaisikia, na kama kuna kosa basi naweza nikakukosoa na ukasoma vizuri zaidi. Na mfano unayefuatia wa herufi ya ghain, nisomee ukhti Claudine.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha.
Herufi gha.
Ha.
Tena.
Hai.
Hiyo.
Hai li hai ri.
Mashallah, safi sana.
Ha. Hi. Li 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 ya khaytwa.
Herufi ya mwisho ina dot.
Li Li ya khaytwa.
Jaza, mashallah. Mashallah, safi sana. Wewe hata ukija mkoani kwetu tutajua tu umetoka Dar es Salaam. Aha, jitahidi sana herufi ri isikike vizuri, isisikike kama li. Isikike herufi ri. Naam.
Haya.
Okay. Jazakillahu khair. Brother Nasir, somee mfano wa herufi fa.
Bismillahi rahmani rahim. Fa, fa, fa.
Fa.
I, I, I.
Sio ain. Hii ni herufi fa pia.
Ahi, okay. Hii ni fa.
Hii ni herufi fa. Fa iko na herufi ya yenye sukun.
Fa.
Herufi ya sijaisikia.
Ah. Fa ya.
Oh, ya weka sukun. Kama vile unataka kusema ya, lakini sauti yako inakuwa fupi. Fai, fai, fai.
Fa. Fai. Fai.
Ndio.
Ai.
Hii ni herufi kha.
Ai.
A.
Ha, ha.
Ehe.
Ah.
Safi.
Ah. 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 Fai. Faikum. Ah, faikum.
Oh, hii sio qaf. Hakuna duara.
Tum.
Zimekuja tu dot.
Tu, tu. Ah, faitum.
Na mashallah. Haya, rudia uweke vizuri.
Ah, faitum.
Umeona ukisoma taratibu unasoma vizuri sana.
Alafu ni fi. Yash. Yas. Yas. Fi. Ni.
Mashallah. Jazakallahu khair. Ukisoma taratibu inasikika vizuri na unasoma vizuri. Usiende speed. Speed itakuja yenyewe tu baadaye. Ukhti Fatima Umar, nisomee mfano wa herufi qaf.
Bismillahi rahmani rahim. Kai la kainahum.
Hapa kuna herufi sijaisikia, herufi a.
Herufi
Herufi alif hii ambayo imeungana na lam sijaisikia.
La askainahum.
Vizuri.
Ki ki taqikum.
Vizuri sana, mashallah. Jazakillahu khair. Brother Idris, nisomee naye mfano wa herufi ka.
Bismillahi rahmani rahim. Kai, likai, ki, wa akidu.
Mashallah, jazakallahu khair. Ukhti Fatima, mfano wako wa herufi lam.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La, lai, alaihi, li, sau, tihi.
Hapa sijaisikia herufi u.
Sau.
Usiseme sau, sa u, sa u.
Sau, sau, bihi.
Vuta ya maji hii hapa.
Saus, lihi.
Vizuri tena.
Saus, lihi.
Hiyo herufi u yatamke vizuri. Saus, saus.
Saus, lihi.
Vizuri sana, mashallah. Hapa mifano zimebaki michache. Mfano huu hapa, mikono huku imeisha. Hiyo ni mwingine ambaye hajasoma.
Mwalimu, mimi hapa sijasoma.
Okay, salama.
Nimenyoosha mkono. Naam.
Sijauona lakini. Okay, sawa, nimeuona. Aha, soma.
Nisome herufi gani?
Herufi mim.
Mim. Mim. Okay. Mim. Mai. Liula. Mi. Jathimina.
Mashallah. Jazakillahu khair.
Amin. Ya Rabbil alamin.
Ukhti Fatina, mfano wako wa herufi nun.
Bismillahi rahmani rahim. Nai. Banainaha. Ni. Yaz. Yaz. Nina.
Mashallah. Jazakillahu khair. Manyera, mfano wa herufi ha.
Bismillahi rahmani rahim. Ha, hai, hai, ta, hi, hai, ju.
Tena.
Hai, hai, ta, hi, ya, hi, ju.
Vuta hii ya mad.
Ya, hi, ju. Ya, hi, ju.
Ndio. Ya hiju. Mashallah. Jazakillahu khair. Kwa hawa walionyosha mikono hapa nadhani watarudia. Sioni mkono mpya mtu ambaye hajasoma. Labda mimi niwatafute ambaye hujasoma. Nimeyakariri. Haya, ngoja niwatafute. Naam, hapa brother Harun. Sawa? Herufi nun, ya, herufi waw.
Bismillahi rahmani rahim.
Harun. Naam.
Naam.
Anza.
Wailakum. Wi.
Ndio.
Ghawina.
Kuna alif madi kwenye herufi gha kuta.
Ghawina.
Hujavuta alif mad, umeiona hii hapa ndogo sana.
Ghawina.
Na hapo sawa. Jazakallahu khair. Haya, ngoja nitafute ambaye hajasoma hapa. Wako wengi sana. Ni wengi. Ukhti Laila.
Bismillahi rahmani rahim. Ya yai fa yainahu yi yu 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 yikum.
Mashallah. Na jazakillahu khair. Ulikuwa umekaa kimya, lakini kumbe unaweza kusoma vizuri. Ulikuwa na wasiwasi wa kunyoosha mkono. Haya, hapa tumeshaimaliza herufi ya mad tayari na mazoezi yake tumeshayamaliza. Iliyobaki ni hii wau mad. Sasa hii nadhani ni nyepesi sana kwa sababu tofauti kati ya wau mad hii ambayo tunaianza na ya mad ambayo tumeimaliza na alif mad ambayo tumemaliza awali, tofauti yake tumesema wau mad yenyewe inavutaga herufi mwenye dhamma. Kwa maana ukitizama herufi zote hapa zina dhamma kwenye hii jedwali, sababu wau mad inavuta herufi yenye dhamma. Imechagua rafiki anayefanana naye. Wau mad, wau inafanana na dhamma sana, sema dhamma ni ndogo. Alif mad inavuta herufi yenye fatha, ya mad inavuta herufi yenye kasra. Hii ndio tofauti, lakini kazi ni ile ile, wote wanafanya kazi ya baba yao ambaye ni mad, na wote kazi yao ni kuvuta herufi. Naam, hapa tutakwenda kusoma sasa hii jedwali la herufi.
Mwalimu, naomba urudie hapo kidogo
Sawa.
maelezo ya mad na wa mad.
Okay. Kama ukitaka nirudie sasa, mimi nitakurudisha katika klasi za nyuma huko mbali kabisa huko. Mad letters. Mad letters, herufi za maddi, maana yake ni kuvuta ama kurefusha sauti ya herufi. Aina zipo tatu. Aina ya kwanza ni alif, ambayo ni alif mad, yenyewe inavuta herufi yoyote yenye fatha. Hii tayari tumeshamaliza. Ya pili, hii ndo tofauti, wau mad, ambayo ndio hii tunataka kuisoma, yenyewe imewekwa mwisho. Yenyewe inavuta herufi yoyote yenye dhamma, imechagua kitu ambacho kinafanana naye. Ya mwisho ambayo ndo tumeishaimaliza muda sio mrefu, ya ambayo ni ya mad, yenyewe inavuta herufi yoyote yenye kasra. Hii ndio tofauti yao, lakini kazi ni moja. Wote kazi zao ni rahisi, ni kuvuta herufi zingine.
Kwa hiyo ustadh, Kwa hiyo ustazi, wau mada kwenye Quran ikiwa katikati haina laka, haina nini halka juu, ipo yenyewe kama yenyewe.
Ndio, zote hizi alif mad, wau mad, ya mad zinakuwa hazina fatha, hazina kasra wala dhamma.
Okay.
Naam, lakini wakati inataka sasa kuvuta herufi nyingine, yenyewe inachagua vigezo. Tuseme hawa watatu ni mabosi, wamekuja wafanyakazi. Sasa kila mtu achague mfanyakazi wake, sekretari wake ambaye anaweza akaenda akafanya naye kazi. Alif Madi ambaye ndio bosi wa kwanza, yeye kashamchagua mfanyakazi wake ni herufi yoyote mwenye fatha. Achagua sifa ya mfanyakazi anayemtaka au ina fatha. Bosi wa pili wau mad, yeye amemchagua mfanyakazi mwenye sifa ya dhamma, yani amemchagua herufi yoyote mwenye sifa tu ya dhamma, yeye anataka hiyo ndo atafanya naye kazi. Ya mad, huyu ni bosi wa tatu, yeye amebakia na mfanyakazi ambaye ana sifa ya kasra, hakuna mfanyakazi mwingine. Naona wafanyakazi walikuja watatu, kwa yeye anabaki na herufi yenye kasra. Hii ndiyo tofauti kati ya hizi herufi tatu, na leo tutakwenda kuimalizia ambayo ni ya mwisho sasa, herufi wau mad.
Samahani Ustadh,
Naam,
kwa maana hiyo, ikiwa kwa mfano harufi inayotangulia ina fatha alafu kukakutwa kuna wau imeunganishiwa, yenyewe itakuwa inawekewa sukuni wakati wote, kama ikiwa ni mfano wa herufi ambayo ingewekwa kwenye sehemu nyingine ingebadilisha, ingerefusha sauti. Sijui kama nimeeleweka. Kwa mfano, ndio.
nimekuelewa swali lako, nimekuelewa swali lako. Ngoja nilifafanue na watu wengine waelewe.
Sawa,
Umesema kwa mfano kati ya hizi herufi tatu alif madi, wau madi au ya madi, hawa mabosi watatu.
ndio, yeah, ndio,
Je, kila bosi amemchagua mfanyakazi wake.
ndio
Je, alif mad anaweza akafanya kazi na mfanyakazi wa bosi mwingine mwenzie?
wa mwenzie, ndio, ndio,
Yaani anaweza akafanya kazi na herufi nyingine yenye dhamma au yenye kasra.
yes, exactly.
Sawa, swali lako limeeleweka. Hapana. Mfano hapa, mfano huu, katika mfano huu hapa unaona kuna herufi ya ha iko na fatha, alafu mbele yake kuna herufi wau iko na fatha, alafu mbele wamekuja hawa mabosi wawili.
Mhm, mhm,
Bosi wa kwanza huyu hapa alif mad yuko juu, alafu chini na ya mad bosi wa pili.
yes, ndio, ndio,
Kwa hapa mabosi wamekuja wawili, alif mad juu, alafu ya mad hii hapa chini. Sasa bosi gani atafanya kazi ya kumvuta huyu herufi wau?
mhm, hapo, mhm,
Ukiangalia kigezo, alif mad yeye ndo anavuta herufi yenye fatha.
Nikijaribu kusema
Kwa hiyo hapa alif mad ndo atafanya kazi ya kumvuta herufi wa.
sawa,
Hii ya mad haifanyi kazi kwa sababu haina msaidizi wake. Kwa neno rahisi tulisema endapo utakuta hawa mabosi wawili kati ya hawa watatu wamekaa wawili sehemu moja, wewe unatakiwa kusuppose kuchukua herufi iliyokuwa juu uisome.
inakuwa juu, sawa,
Ya, kama ulinielewa mwanzo, hiyo nilisema tu neno ambalo ni rahisi kueleweka. Utaisoma iliyokuwepo juu, ya chini utaiacha.
sawa, sawa,
Sasa hapo nimeifafanua kwa sababu gani usome ya juu, ya chini uache.
mhm, mhm,
Nimefafanua kwa sababu hawa mabosi wawili, mfanyakazi aliyokuwepo hapa ni mfanyakazi wa huyu bosi aliyokuwepo juu, sio mfanyakazi wa huyu bosi wa chini.
wa huyu hapo, sawa sawa
Naam, hapo nimeeleweka.
sawa, nimekuelewa
Kama kuna swali lingine?
Lakini
vizuri, nashukuru.
Okay, shukran.
lakini kuna ya mada sinajitegemea yenyewe kama yenyewe.
Ndio.
Ah. Ah.
Ya mad wakati inapotaka kuvuta
Mama na.
Itahitaji herufi iwe na kasra ndio itavuta.
Ikiwa yenyewe kama yenyewe.
Kama itakuja na mwenzake basi lazima ye ya mad atakaa juu, sababu yeye ndo mwenye haki, akaa juu, lakini mara nyingi haijagi na mwenzake.
Ndio mwenye haki hapo.
Ya, hii ni kwa level 1, level yetu.
Sawa ustadhi, samani
Naam.
Pale pale kwenye mfano uliokuwa unatuoneshea, kwa mfano katika, sasa hii inakuwa ni urembo wa kimaandishi ama kuna kanuni utatufundisha baadaye kwamba je, kwa mfano aloandika hapo asingeweka hiyo ya chini, angeweka tu mad peke yake ya alif mad, ingekuwa ni sawasawa alivyoandika hilo neno?
Swali zuri, swali zuri sana, mashaallah, swali lako lina faida. Kila kitu ambacho kimeandikwa katika Kiarabu hivi, kila kitu kina maana yake na kila kitu kina faida yake. Ya, kwa baadaye utakuja kuonyeshwa sasa kuna kitu gani kimejificha hapa. Kwa nini siandikwe tu alif madi yenyewe bila hiyo ya madi kama urembo? Na kila herufi hapo ina kazi yake, kwa hiyo haijakaa bure. Baadaye utakuja kufafanuliwa. Kuna herufi zinakuja ya niabatan anil fatha, ya inakuja niaba ya fatha huku baadaye. Sasa hivi nisikupeleke haraka, takuchanganya wewe, kariri hilo.
Sawa.
Naam. Haya, namalizia hapa herufi wau mad.
Nashukuru sana, asante.
Okay, shukran. Namalizia wau mad. Hii ni nyepesi, nasoma haraka haraka kwa sababu wenzake wawili hawa mabosi wawili tumeshawapitia. Huyu ni mwepesi sana, nyie mtamalizia mifano zinazofuatia. Aha, mimi nitaisoma hii jedwali kwa haraka haraka. Jedwali hili linaanza na herufi zikiwa na dhamma, alafu na herufi ikiwa na dhamma pamoja na wau mad. Naanza na ya kwanza, herufi u ikiwa na wau mad, u, bu, bu, tu, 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 ju, ju, hu, hu, khu, khu, du, du, dhu, dhu, ru, ru, zu, zu, su, su, shu, shu, su, su, dhu, dhu, tu, tu, dhu, dhu, u, u, ghu, ghu, fu, fu, u, u, ku, ku, lu, lu, mu, mu, nu, nu, hu, hu, wu, wu, yu, yu. Naam, hizi ni rahisi sana, na wewe utajaribu kuzisoma kisha unisomee hizi mifano za hii jedwali linalofuata. Hapa sitoi example ya mfano hata mmoja, kwa sababu hizi ni nyepesi sana. Cha kuzingatia, utakapoikuta wau mad lazima itakuja bila ya fatha, kasra au dhamma. Cha kwanza. Cha pili cha kuzingatia, wau mad ina maumbile mawili, umbile dogo pia, kama kwenye mfano huu wa mwisho utaiona hapa, wau mad imekuja katika umbile lake dogo sana. Na kitu cha tatu cha mwisho, endapo wau mad atakuwa amefatana na baba yake, kama kwenye huu mfano wa mwisho, baba yake ambaye ni mzee mad, utavuta sana haraka sita na kuendelea. Hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Tatoa hii jedwali kwenye group inshallah, mlifanyie kazi, kila mtu asome hizi mifano za jedwali hili. Taishia hapa.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Shekhe samani kwa dakika moja tu.
Rabbi zidna ilma warzuqna fahma.
Shekhe samani.
Amin. Naam.
Amin.
Shekhe, hapo awali huko nyuma katika somo la nyuma ulituambia kwamba tukikuta alifu imewekewa alama ya kama vile O juu. Nafikiri utakuwa umenielewa, kama alifu alafu na O juu.
Nadhani umeziona hizi hapa.
Naam, maana yake ilikuwa ni kwamba tunaziacha hatuzisomi.
Ndio.
Sasa ulipotuambia tuingie kwenye kupekua pekua masafu na kupekua pekua simu, tumekuta hizo zinatumika katikati tu. Sasa nikawa nina wasiwasi labda imewekwa kwa ajili ya sukuni au imewekwa kwa ajili ya kuachwa, na katika kusoma unatakiwa uisome yote. Kwa kweli nilitatalika sikusoma, lakini sema siku screenshot hiyo sehemu.
Okay, mashallah.
Sasa ndio nilitaka nikuulize, au ilikuwa ni mapambo tu kule?
Haya. Okay. Hii swali lako lihifadhi kwa ajili ya kesho, nitalijibu mapema inshallah, ili kwa faida ya wengine pia.
Shukran, shukran, afwan.
Haya, asalamu alaikum warahmatullahi.